Sponsored by Danecha.
Leo tutakuelezea historia na mengi usiyoyajua kuhusu rais wa 44 wa Marekani. Unaweza kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram @OnlineTZ. Barack Hussein Obama alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1961 katika Medical Center for Women and Children huko Hawaii. Jina la baba yake ni Barack Obama ambaye alikuwa na asili ya Kiafrika kabisa na alikulia katika kijiji kidogo huko Kenya. Maisha hayakuwa mazuri sana kwa baba yake Barack Obama kama tunavyojua kipindi hicho nchi za Afrika zilivyokuwa. Jina la mama yake ni Anna Dunham ambaye alizaliwa na kukulia Marekani. Baba yake na mama yake waliachana wakati Obama akiwa na umri mdogo sana. Hivyo basi Obama hakupata muda mwingi wa kuonana na baba yake. Hivyo Obama alilelewa na baba yake wa kambo aitwaye Lolo Soetoro. Mnamo mwaka 1982 baba yake halisi alifariki dunia kwa ajali ya gari na kuzikwa huko Kenya. Na baba yake wa kambo alifariki baadaye akiwa na umri wa miaka 52 huko Indonesia. Wakati Obama yupo chuo alikamatwa na marafiki zake kwa kosa la kuvuta bangi. Mambo ya ujana hayo. Obama alipendelea sana kucheza mpira wa kikapu alipokuwa chuo na alipoingia White House alipendelea pia kucheza mchezo huo huo. Obama alimaliza masomo yake katika chuo cha Columbia mnamo mwaka 1983 na alihamia Chicago. Alichaguliwa kuwa rais wa chuo cha sheria huko Harvard. Obama alikuwa mwanasheria vile vile mwanasiasa. Tarehe 20 mwezi wa kwanza 2009, Barack Obama alichaguliwa kuwa rais wa 44 wa Marekani kupitia chama cha Democratic. Turudi nyuma kidogo, kwani Michelle Obama alimjuaje Barack Obama? Ikumbukwe Michelle Obama alikuwa ni mwanasheria vile vile mwandishi na alipata mchongo wa miezi mitatu wa kuwa mshauri wa Obama katika filamu na walishirikiana pamoja katika mambo mengi. Mwanzoni Michelle Obama alikuwa na mkwepa kwepa Obama. Kumbe alikuwa hajui bwana anakosa zali la kuwa mke wa rais hapo baadaye. Tuachane na hayo. Mnamo mwaka 1991 walichumbiana na kufunga ndoa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1992. Unaweza pata historia yao ya mapenzi katika movie ya South Side With You ambayo imeigizwa kama mfano wa Obama na Michelle Obama katika maisha yao ya kimapenzi. Kwa sasa Obama ana watoto wawili ambao ni Maria Ann alizaliwa mnamo mwaka 1998 na Sasha Obama alizaliwa mwaka 2001. Huwezi kukataa nikisema kwamba Obama ni kati ya marais wanaopenda sana familia zao, kwani katika safari zake nyingi alikuwa anatembea na watoto wake na mke wake huku akiwa na furaha sana. Wakati wa urais wake Obama alitembelea nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Tanzania. Kwa mara ya kwanza mwaka 2013 Obama alitua katika ardhi ya Tanzania na kupokelewa vizuri na rais wa Tanzania wa wakati huo ambaye alikuwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na Watanzania wote pamoja walishirikiana kumpokea Rais Barack Obama. Barabara na mitaa ilipambwa kwa picha za Obama na bendera za Marekani. Turudi nyuma kwa Michelle Obama. Kama hujui, Michelle Obama ni mwandishi wa vitabu na vitabu vyake ni kama Becoming, American Grown na Speeches of Life, Love and American Values. Katika akaunti yake ya Instagram, Barack Obama ana followers milioni 23.5 mpaka sasa. Wakati wa utawala wake, Obama alipenda sana kuchanganyika na watu, kuona watoto na pia kutembea mitaa mbalimbali ya Marekani. Pia Obama alionekana sana katika TV shows mbalimbali ikiwemo The Ellen Show.
Kama unakumbuka, mnamo mwaka 2011 Mei 2, Obama alitangaza rasmi kwamba walifanikiwa kumuua mtu aliyesumbua dunia kwa muda mrefu sana, ambaye alikuwa Osama bin Laden. Osama alituhumiwa kwamba yeye ndiye aliyelipua Trade Center Building ambayo siku hiyo maarufu inajulikana kama September 11, siku ambayo majengo ya Marekani kwa wakati huo yalilipuliwa. Shambulio hilo lilisababisha vifo 2996 na zaidi ya watu 6,000 walijeruhiwa. Shambulio hilo lilipelekea hasara ya zaidi ya dola bilioni 11 za Kimarekani. Hiyo ndiyo historia fupi ya rais mweusi wa kwanza Marekani. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na mengi. Asante.